Utapata. Receive it in Jesus name. Chunguza, kuna kila mtu ana kazi yake. Kuna wachungaji wa kutengenezea manabii njia, wachungaji wa kutengenezea njia ukuje mimi nikuombee ombi la moto, wachungaji wa kutengenezea njia kwa kanisa lingine ukuje nikuombee ombi la moto. Lakini ukikaa tu pale utaishi pale. Hata daktari, unajua wachungaji tunakuanga na roho mbaya. Ukiombea mtu ama badala ya kuambia mtu enda mahali utakazike, unazidi kumwambia tu utapona, na unajua atakufa. Unajuanga tu haujamponya. Kwa hivyo ninasema hivi, inakuwa vigumu sana. Wewe kama unataka kuponya maisha yako, usisikilize mchungaji wako. Hata ukiwa Eden unaona huwezi pona, usikae. Tafuta mahali uende kupona, uponye nini? Imani yako. Na mimi najua kuna nabii kama Asheri hapa Kenya. Na mimi nasema hata dunia yote, na ninakwambia ukweli, hakuna mahali utaenda. Kama tu nimeshindikana kwangu, ujue hakuna mahali utaweza, hakuna. Hata uende kwa kina Leonard Bonke wa kumwagia mafuta, hata wa kuwekea drum kubwa, hutapona, utarudi tu hapa na utatafuta nabii Asheri, niombee ombi la moto, maana hakuna mtu duniani anaomba na ombi la moto, ni mimi peke yangu, na moto ndio utakuokoa. So kwa hivyo hatuenda kwa watu wanaoongea in tongues, waongee in tongues, watengeneze kanisa aje. Sisi tunasema vita hapo ni kama kwa theater. Theater hakunanga amani, ni damu na visu na uchafu. Hapa ndio mahali unaweza dharau, lakini kumbe ndio mahali utaponea.